Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Woi, amejibebea msalaba na amesulubiwa. Watu hawana huruma, wamemwangika msalabani. Woi! Hicho ni kilio cha watu wakimlilia mtu aliyeubeba msalaba na kusulubiwa. Na siongei kumhusu Bwana Yesu, naongea kumhusu mtu mwingine ambaye aliamua kubeba msalaba na akasulubiwa. Na sijui kama unajua ya kwamba umeagizwa kubeba msalaba. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 kifungu cha 24 hadi cha 26. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hili ni neno ambalo lilinenwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na alikuwa akinena na wanafunzi wake. Na kwa sababu sisi watoto wa Mungu ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wa siku hizi, ananena nasi na kutuambia vivyo hivyo. Anakuambia ya kwamba ukitaka kumfuata ni lazima ujikane wewe mwenyewe, ujitwike msalaba wako na umfuate. Hili ni neno ambalo limeeleweka vibaya na watu wengi. Utamsikia mtu akisema ya kwamba kila mtu anastahili kuubeba msalaba, yaani aubebe kama vile Bwana Yesu alivyoubeba na asulubiwe, asulubiwe kama vile Bwana Yesu alivyosulubiwa. Tuseme umemsikia mtu akisema hivyo na umeamua ya kwamba utaubeba msalaba na utasulubiwa. Swali ni je, ukisulubiwa hilo jambo litakufaidi vipi? Na ukisulubiwa, huko kusulubiwa kwako kutawafaidi wenzako vipi? Ni vyema kuelewa kwamba wewe ni mwenye dhambi, na ukiwa mwenye dhambi huwezi kujiokoa, huna uwezo wa kuwaokoa watu wengine. Neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 8 linasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Na tena Yohana anaendelea na katika mlango huu wa kwanza wa kitabu chake cha kwanza kifungu cha 10 anasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Ukisema huna dhambi wajidanganya mwenyewe, na tena unamfanya Bwana Mungu kuwa muongo. Wewe ni mwenye dhambi, na ili sadaka itolewe na iweze kukubalika na Bwana Mungu, lazima iwe takatifu. Bwana Yesu katika Mathayo 16 kifungu cha 24 anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu hasemi ya kwamba ubebe msalaba usulubiwe. Anasema ujikane wewe mwenyewe, ujitwike msalaba wake umfuate. Mtume Paulo katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 2 kifungu cha 19 anasema, maana mimi kwa njia ya sheria niliifia sheria ili nimuishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo hasemi ya kwamba ataubeba msalaba na atasulubiwa. Anasema amesulubiwa, nimesulubiwa. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ni jambo ambalo limetendeka. Kulingana na sheria, Paulo alistahili kuuawa kwa sababu ya dhambi zake. Lakini tunaposoma neno la Mungu tunaona ya kwamba Kristo alimfia. Na kwa sababu amepatanishwa na Kristo, anaonyesha picha ya kufa katika sheria. Sasa kwa sababu Bwana Yesu alimfia msalabani, hayuko chini ya sheria, si mtumwa wa sheria tena. Sasa yuko chini ya neema. Yeye yumo ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na sasa yeye si Bwana wa maisha yake. Yesu ndiye Bwana wa maisha yake. Mtu mmoja aliamua kubeba msalaba. Akawa anabeba msalaba mkubwa wenye uzani mkubwa, na watu wakawa wanamtazama. Mtu akatembea huku akiwa anaonyesha vile amechoka na vile ameteseka, na alipokuwa akitembea akaanguka. Watu kuona hata ameanguka wakamhurumia sana, na hata wengine wakaanza kulia. Mtu akaendelea na safari, na mwishowe akawekwa juu ya msalaba, akapigiliwa misumari, mtu akaagikwa msalabani. Mtu huyo aliumia vibaya sana na akawashangaza watu wengi. Lakini hata hivyo, habari yake ilitangazwa kwenye runiga na ikajulikana na mamilioni ya watu. Ukimuiga mtu huyo ubebe msalaba na usulubiwe, watu wengi watashangaa, na hata habari ya kusulubiwa kwako italetwa kwenye runiga na watu watashangaa sana. Watakuhurumia na hata watakulilia, lakini hutafaidika. Utakuwa unajiumiza bure kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu anaposema mtu yeyote akitaka kumfuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na amfuate, anamaanisha ya kwamba unapomfuata uwe tayari kuteswa kwa ajili ya imani. Lazima utakutana na changamoto. Mitume walipokuwa wakimfuata na kuihubiri Injili, walipigwa, walitupwa gerezani, walidhihakiwa, walichukiwa na hata waliuawa. Nao wamisheni wa karne ya kwanza walijinyima mambo mengi ili kuihubiri Injili. Ukisoma neno la Mungu utaona ya kwamba Mtume Paulo aliiacha kazi ya heshima, alikuwa Farisayo, akaiacha kazi hiyo akawa mmisheni. Na alipokuwa akimtumikia Bwana Mungu kama mmisheni, wakati mwingine aliona njaa, alijinyima, alikaa bila mke na watoto. Unapoamua kumfuata Bwana Yesu, kuwa tayari kukutana na changamoto, kuwa tayari kupitia katika dhiki. Amua ya kwamba utajinyima mambo mengine ili kuendelea kumtumikia. Kunayo gharama unapoamua kumfuata Yesu. Unapomfuata uko vitani. Shetani lazima akuvamie. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sisi tuwashindi, tuwashindi na zaidi ya kushida. Tukiwa katika Kristo lazima tutashida. Na tena tunayo thawabu, na thawabu ni kubwa kuliko mateso tunayoyapitia. Neno la Mungu katika waraka kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 16 hadi cha 18 linasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Thawabu ni kubwa kuliko mateso. Naye Petro katika kitabu chake cha kwanza mlango wa 4 kifungu cha 12 na cha 13 anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Thawabu ni kubwa kuliko mateso, na kwa hivyo tunaposhiriki mateso ya Kristo tunafurahi. Kunayo hadithi ya kijana aliyepitia katika shida, lakini mwishowe akawa na thawabu kubwa kuliko shida aliyoipitia. Kijana mmoja alipokuwa katika shule ya upili, alikuwa anaamka saa 9 ya usiku ili kwenda kusoma. Akawa anateremka mabonde na kukwea milima, akawa anasafiri safari ndefu ili kufika shuleni. Na pamoja na hayo, alikuwa akifanya kazi gumu ili kuwasaidia wazazi wake kupata karo. Kijana akawa anapitia katika mambo magumu, lakini akawa amejitahidi ya kwamba atasoma kwa bidii mpaka afaulu. Kijana akasoma kwa bidii katika shule ya upili na mwishowe akafaulu. Akaendelea, akaingia katika chuo kikuu, akatia bidii, akafaulu, akahitimu na mwishowe akapata kazi nzuri. Kijana ambaye zamani alikuwa akisafiri safari ndefu huku akiwa anatembea kwa miguu, sasa akawa anasafiri kwa magari ya kifahari na hata wakati mwingine akawa anasafiri kwa ndege. Watu wakawa wanamtazama na kusema,
He, faida anayoipata huyu kijana ni kubwa kuliko mateso aliyoyapitia akisoma.
Ili kumfuata Bwana Yesu itakubidi ujikane wewe mwenyewe, ujitwike msalaba wako na umfuate. Kwa maneno mengine, ukimfuata Yesu, jua ya kwamba kuna gharama. Utakutana na changamoto, lakini thawabu yako ni kubwa kuliko mateso utakayoyapata. Bwana akubariki unapomfuata Yesu. Shalom.